Ujambo mtazamaji popote ulipo alasiri hii, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 26 mwezi wa Aprili 2017. Karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, ambapo siku hii ya leo ama alasiri ya leo mtazamaji, tutakuarifu na taarifa ya jinsi shughuli ile ya kura kumradhi za mchujo katika kaunti hii ya Nairobi na baadhi ya kaunti katika chama cha Jubilee, namna ambavyo zinavyoendeshwa na vile vile kuwasiliana na wanahabari wenzangu ambao wapo katika maeneo ya mashinani kutuarifu na kile kinachoendelea. Karibu kwa taarifa kamili, lakini kabla ya kuendelea tupate vidokezo. Wafuasi wa Jubilee wafanya mchujo wa chama chao katika kaunti ya Nairobi huku kukiwa na malalamishi kuhusu usimamizi kutoka kwa wagombea. Wafuasi wa gavana wa Homa Bay Cyprian Awiti waandamana huko Kendu Bay kupinga kuharamishwa kwa ushindi wake.
One polling station cannot cause a nullification.
Na chama cha Wiper chafutilia mbali uchaguzi wa mchujo wa Machakos kwa sababu za usimamizi wa kura. Na mtazamaji, basi katika taarifa zetu vile vile tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika sehemu ya Mukurweini, sehemu ambayo dakika 5 zilizopita ndio alianza kupiga kura yao ya mchujo katika eneo lile la Nyeri kule ambako mwanahabari Mashirima Kapombe tutakuwa tunawasiliana naye, na vile vile kutoka katika kaunti ya Eldoret pia tutawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Elvis Kosgei atuarifu na kinachoendelea, vile vile akitupa matokeo kamili ya kura ambayo ilipigwa hapo jana kutoka katika nafasi ya ugavana, mwakilishi wa wanawake na vile vile wabunge ambao tayari wameweza kupata ama kushinda. Karibu kwa taarifa kamili. Mimi ni Ali Manzu. Seneta wa kaunti ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko alipiga kura yake hii leo katika shule ya Bidii katika mtaa wa Buruburu hapa Nairobi. Awali Sonko alivitembelea vituo kadhaa vya kupigia kura na kudai kuwa baadhi ya wafuasi wake hawakuruhusiwa kupiga kura kwa sababu majina yao hayakupatikana katika orodha ya wapiga kura. Alisisitiza kuwa bado ana uhakika mkubwa wa kutoa tiketi ya ugavana katika chama cha Jubilee ili akabiliane na gavana wa sasa ambaye ni Daktari Evans Kidero.
Some names have been omitted from the party registers because we've had some, if your name starts with an O, it's not appearing in the register. So this is totally unfair and we have to appeal against that.
Okay, any action from the party headquarters yet?
Yeah, we are trying to communicate with the party officials and they are working on it. But you see, it's wrong, it's wrong. Our supporters are being returned, they are being told to go away and maybe they be denied their right to vote.
So since morning, Mheshimiwa, you have been to how many stations?
I've been to more than almost 100 stations, yeah. And we have the similar problem. The problem is similar in all the polling stations.
So apart from that, other expectations you expect for the voting today?
We hope for the best. I'm just urging my supporters to remain calm. We should have a peaceful nomination. We leave everything to God, and this is not the end of the journey.
Kwingineko, mgombezi wa kiti cha ugavana kaunti ya Nairobi kupitia chama cha Jubilee Peter Kenneth pia alipiga kura katika kituo cha Bahati hapa Nairobi. Kenneth alilalamikia ukosefu wa baadhi ya majina ya wapiga kura vilevile kwenye orodha hiyo.
Slowly, slowly, slowly. As you do that, this way, sir. So, mnasonga nyuma pia tukienda bana. Space ni kubwa. Haya, this way ukiweka unaangalia pande hii. This way, this way. Thank you very much. Unaangalia. Thank you very much.
Yeah, there are people who are registered voters here and are not on the register. In a democratic Exercise, you want everybody who has a right to exercise that right. And I think it is important. There are hiccups. There are hiccups, and I hope that the party headquarters will address. And every polling station has its own unique problems, and I think you should have uniformity in the manner in which the solutions are offered. And that's what I see as a problem. I was just calling the party headquarters to tell them we need to have uniformity so that across the polling stations, the rules are the same. Also, you have major irregularities at Joseph Apudo Primary School. And if it's not highlighted, there are ballot boxes, there are no ballot papers. It doesn't make sense. People are frustrated, they are out there. And I think it's something we need to highlight. Otherwise, we would like the democratic will in a free and fair manner, which is credible, to prevail.
Besides that, we've seen that you've taken quite some time in there. What was the main issue that maybe dragged, that caused that delay?
I was trying to understand. There are some old shoshos from this village, old grandmothers from this village who have lived all their life here, and their names are not on the register. And they have voted from independence, and their names are not there. And I'm asking the lady, how come the names are not there? That's what I'm fighting over, because these old women came here very early in the morning to exercise, and then they are told their names are not there. It's quite frustrating. So I was just trying to sort out that problem. That's why I overstayed, yes.
Naam, vile vile kukuarifu mtazamaji, taarifa ambayo tumeweza kuipokea muda mfupi uliopita kutoka katika mahakama hapa jijini Nairobi ni kwamba mahakama sasa imekwamisha ule mtindo wa wawaniaji ambao wanaoangushwa kuhama katika vyama vingine katika kuwania nafasi za uongozi za kisiasa. Ni kwamba koti imekwamisha ule mtindo wa wawaniaji ambao wameangushwa katika kura hizi za mchujo zinazoendelea kuhama katika vyama vingine na kuwania nyadhifa hizo za kisiasa. Ni taarifa ambayo tumeipokea muda mfupi tu, lakini tutazidi kuifuatilia ili tupate maelezo zaidi wakati ambapo tunaendelea na taarifa zetu. Moja kwa moja mtazamaji, katika sehemu ya Mukurwe-ini kule mapema hii leo kuliripotiwa vituo kadha wa kadha vikiwa bado havijapokea karatasi na hata vifaa vingine vya kupigia kura kufikia mwendo wa saa 9:30 hivi, lakini katika muda wa dakika 15 zilizopita tuliarifiwa kwamba vifaa hivyo vimefika na hivi sasa kura ya mchujo katika eneo bunge hilo la Mukurwe-ini zinaendelea kwa sasa. Moja kwa moja nawasiliana na mwanahabari mwenzangu ambaye yuko katika sehemu hiyo ya Mukurwe-ini iliyoko katika kaunti ya Nyeri, Mashirima Kapombe, ili atuarifu na kile ambacho kinachoendelea kujiri kutoka katika sehemu hiyo. Kapombe.
Eneo bunge la Mukurweini ambapo tayari vifaa vya kupigia kura vimefika, na hivi sasa mawakala wa wagombeaji mbalimbali wanathibitisha tu makaratasi ya kura. Muda mfupi uliopita walikuwa wanaangalia yale madebe ya kura kama yako matupu, lakini wananchi tulivyofika hapa mwendo wa saa 9:30 kulikuwa hakuna shughuli yote ambayo ilikuwa inaendelea, wengi wao wakisema kuwa walifika mwendo wa saa 12 asubuhi, na ni sasa ambapo vifaa vimeweza kufika. Mawakala pamoja na msimamizi wa kituo hichi wanaangalia yale makaratasi ya kura ambayo ameweza kufika hapa. Awali tulikuwa tunazungumza na seneta wa kaunti ya Nyeri ambaye ana matumaini ya kuweza kupata tiketi ya Jubilee ili kusimama katika wadhifa wa ugavana ambaye ni Mutahi Kagwe, aliyesema kuwa kuna kama takriban vituo 8 vya kupigia kura katika eneo bunge hili ambapo vifaa bado vilikuwa Wasili wakati huo tukiongea naye alipokuwa anapiga kura katika shule ya msingi ya Kihate. Pia kuna masuala ya propaganda ambayo yameweza kuibuka katika kaunti hii mwendo wa asubuhi, ambapo kulikuwa na arafa iliyokuwa inasambazwa kuwa Mutahi Kagwe amejiondoa kwenye kinyang'anyiro na kuwa ameondoka kwenye chama cha Jubilee, lakini tuliweza kumuuliza kuhusiana na hilo na akathibitisha kuwa bado yuko ngangari katika chama cha Jubilee na propaganda hizo zinapaswa kupuuziliwa mbali. Hata hivyo, katika vituo vingine kama kituo cha kupigia kura cha Nyeri Health Center mwendo wa asubuhi, wao walianza mapema, vifaa vilifika mapema, walianza kama mwendo wa saa 12:30 asubuhi. Pia katika shule ya msingi ya Kericho katika eneo la Kiganjo pia vifaa vyao viliweza kufika mapema. Tumeweza pia kupata hisia za wagombeaji mbalimbali kama gavana wa kaunti hii Samuel Wamathai ambaye pia ana matumaini ya kupata tiketi hiyo ya Jubilee ili aweze kutetea wadhifa wake. Na ameweza kusema kuwa tatizo wakati huu ni kuwa wananchi hawajajitokeza kwa idadi kubwa kama ilivyoshuhudiwa awali, kwa sababu labda inahisiwa kwa kuna wale ambao wamechoka, lakini katika maeneo mengine bado wamejitokeza kwa wingi, kama katika shule ya msingi ya Kericho huko Kiganjo, ambapo pia tuliweza kuzungumza na mgombeaji mwingine Dr. Wahome Gakuru ambaye pia anataka tiketi ya ugavana, ambaye alisisitiza kuwa wananchi wamejitokeza kwa wingi. Ile hali ambayo ilikuwa inaendelea katika vituo ambavyo vilianza mapema ni kuwa hakukuwa na foleni ndefu, kwa sababu kila aliyekuwa anafika katika kituo hicho shughuli ilikuwa inaenda haraka. Kwa hivyo unapata mwananchi anaingia anafanya shughuli yake na anaondoka. Kwa hivyo hakukuwa na tuseme msongamano katika vituo hivyo. Lakini hapa kuna baadhi ya wananchi, labda kama tunaweza kusonga kidogo na Clement ili tuweze kusikia hisia zao kuhusiana na kama wanahisi vipi sasa hivi wakati ambapo vifaa vimeweza kufika. Labda tunaweza kuanza na wewe mami, ondoka kidogo tu tuweze kuongea na wewe, unahisi vipi sasa wakati ambapo vifaa vya kupiga kura vimefika?
Ati simefika? Hey, situe.
Ulikuwa hujui kuwa vifaa vimefika?
Tukua, lakini nilikuwa nasema hiyo njia iko sawa salama kwa ile damu ya Yesu. Imefunguliwa hiyo ilikuwa nafungwa.
Okay.
Ndio nimesema.
Haya. Kwa hivyo ulikuja hapa saa ngapi? Ulikuja hapa saa ngapi?
Saa hii tu.
Wewe umefika saa hii?
Saa hii tu.
Hukuja mapema.
Wakati huu alikuwa anaongea hapa.
Ehe. Ah, okay.
Nikasimama, hakuna njia imefungwa na yule Yesu.
Ehe. Ehe. Haya, sawa sawa. Haya, songa hapa kidogo ili tuweze kupata hisia za mama mwingine hapa. Mama, kama unaweza kuungana nami hapa hivi, hebu tueleze wewe ulifika hapa saa ngapi?
Ilikuwa saa 1:30 Asubuhi.
Asubuhi.
Tumeshinda hapa. Tumeshinda hapa kutoka asubuhi mpaka saa hii ndio zimekuja.
Na mlikuwa mnaambiwa nini haswa ambacho kinachelewesha shughuli?
Tulikuwa tunaambiwa tu tungojee mpaka saa hii. Hakuna kitu ilikuwa inaendelea vibaya. Sijui za Senate ilikuwa zimepotea ama kwenye zilikuwa hatujui.
Niongeze kitu kingine.
Unataka kuongeza nini mami? Unataka kuongeza nini?
Niongeze kitu kingine. Nilikuwa nasema tunaomba nani iwe nini hii day itakuwa the coming day, then tomorrow.
Okay.
Hakuna ya hiyo.
Haya.
Hiyo ni safari.
Okay.
Mungu anailinda.
Haya. Sawa, kuna mama hapa anasema hiyo ni sawa mami.
Iko maba, iko mbaya hiyo.
Hiyo ni sawa. Basi simama hapa ili tuweze kuendelea kutoa taarifa. Mwanzo ni baadhi tu ya maoni kutoka kwa wananchi, wengi wao muda mfupi uliopita walikuwa wanahisi walikuwa wanapiga kelele kwa sababu walikuwa wanahisi kuwa wamekaa sana, lakini inaonekana shughuli itaanza katika muda wote ujao. Pia kuna kina nyanya hapa ambao tuliwapata walikuwa wanasuka vikapu wakingojea makaratasi ya kura yaweze kufika, lakini tutaendelea kukujuza jinsi shughuli hii inavyoendelea. Naona tayari baadhi ya wapiga kura wameanza kufanya shughuli hiyo. Wale wasimamizi katika kituo hiki kunradhi, wanadhibitisha tu majina wakiwa wanaangalia ile orodha ya majina walionayo ya wanachama wa Jubilee pamoja na kadi ya kura ili shughuli hii iweze kuendelea. Kwako Manzu.
Naam, asante sana Mashirima Kapombe kutoka katika kituo kimoja kule Mukurwe-ini, kaunti ya Nyeri, ambako ndio sasa wameanza kupiga kura yao ya mchujo. Mtazamaji, na kurejesha tena hapa jijini Nairobi tukiendelea kukuarifu na kile kinachoendelea. Twende katika kituo ama katika eneo la Roysambu, kituo cha Mahiga pale ambapo tunaarifiwa kwamba kuna mwakilishi wa wadi hiyo alipatikana akipiga kura mara mbili kabla ya kukamatwa, na ni hali ambayo ilipelekea kuwepo na wasiwasi katika maeneo hayo. Hivi sasa basi tunaangazia taarifa hiyo pia vile vile tukiwasiliana na mwanahabari mwenzangu baadaye Lofty Matambo kuhusiana na kile ambacho kilichojiri katika sehemu hiyo.
Manzu studioni, bila shaka hapa ndipo kipute kati ya Mike Mbuvi Sonko ambaye ndo seneta wa sasa wa Nairobi akiwa anaumana meno na Peter Kenneth pamoja na Askofu Margaret Wanjiru ambao wote wanataka tiketi ya Jubilee kuweza kuwania kiti hiki cha ugavana Nairobi. Vita hivyo vinaanza hapa katika shule hii ya msingi ya Mahiga katika eneo bunge la Roysambu ambapo kuna kadiriwa kuwa na wapiga kura 112,000, na kutoka asubuhi tulipofika mahali hapa mida ya saa 4 haswa tumepata kwamba laini zilikuwa ndefu, na kulingana na msimamizi wa kituo hiki ambaye ni Nicholas Mwangi alisema kwamba wanatarajia angalau wapiga kura 15,000 katika kituo hiki, na kufikia mida ya saa 8 takriban 4,000 hivi walikuwa tayari washapiga kura, na wengi kama unavyo nyuma yangu, hizi ni foleni ndefu, ambapo kiwewe na wasiwasi ni kwamba je, wataweza kumaliza kupiga kura katika wakati ufaao ili kura zianze kuhesabiwa. Anayejiunga nami ni Nicholas niliyemtaja kama msimamizi wa kituo hiki cha kupiga kura, atakuwa anatupasha haswa hali iko namna gani kufikia sasa katika kituo hiki cha kupiga kura. Bwana Nicholas, yes. Labda utuelezee tu, ulikuwa umepiga darubini kwamba labda kufikia mida saa 12 watu 15,000 watakuwa wamepiga kura. Kwa sasa labda mmefikisha wangapi saa 10 sasa?
Kwa matarajio yetu tulikuwa tuna expect at least watu watakuwa wamepiga kura around 8,000 to 10,000. Lakini kulingana na wakati tulikuja inaonekana tutakuwa tumepiga hatua mpaka tukue na kura karibu 8,000 hapo. Hiyo ndio matarajio yetu
kufikia mwisho wa shughuli nzima,
kufikia mwisho wa hii shughuli yote.
Aha. Na tumeshuhudia kioja cha bwana mmoja ambaye anasemekana kuwa mwakilishi wa wadi hii ya wadi gani hii ya Kahawa West, na akaweza kushikwa kwa kuwa alisemekana kwamba anapiga kura mara mbili. Imekuwaje kuwaje na mmemshika vipi? Madai haya yalikuwa ya ukweli na mmechukua hatua gani nyinyi kama wasimamizi?
Haya mada yako ya ukweli, sababu kwa hasa yeye alikuwa anafikiria labda kuna hitches ama system yetu haiko sawa vile. Lakini wakati alipokuja alikuta agents na wale makalani walikuwa chonjo. Sasa ikakuwa yeye amepatikana kama hajaingia mara yake ya pili. Na sababu yeye ni mpiga, yeye ndiye the current MCA. Sasa alikuwa anafikiria labda atapatiwa ile nafasi na watu wengine aingie vile atakavyo. Lakini kulingana na zile systems tumeweka, hakuna mtu hata kama awe ni the incumbent ama nani ataingia kwa hicho kituo mara mbili. Na sasa wakati alipojaribu hivyo, watu wetu walikuwa chonjo, security walikuwa macho. Sasa ikakuwa haezi ruhusiwa, na sababu you expect a lot of following from that particular kind of a guy. Lakini sasa watu already walikuwa washanot. Na hiyo hivyo ndivyo ilikuwa. Sasa ni ile vurugu kidogo tu sababu the current MCA. Sasa ikakuwa labda watu wanaona kama ataruhusiwa kuingia. Lakini tuliweza ku maintain the whole thing. Yeah.
Naam, shukran sana kwa muda wako Bwana Nicholas. Yeah. Huyo ni Nicholas Mwangi Manzu ambaye ndiye msimamizi wa kituo hiki, anazungumzia mwakilishi wa wadi hii ambaye anajulikana kama Patrick Chege ambaye ametiwa mikononi ama labda kuokolewa mikononi mwa raia wapiga kura ambao walikuwa wameghadhabika, walikuwa na mwaki wakitaka kumwadhibu na kumwita mwizi, lakini kama alivyoelezea Patrick ni Kwamba alikuwa anajaribu kufuatilia na kufuatizia labda wapigaji kura wake, wafuasi wake wamefanya vilivyo, lakini raia hapo wapiga kura wakamuita mwizi wa kura kwamba anarudi mara pili kupiga. Hivyo ndivyo ilivyokuwa, ni kama saa chache zilizopita. Ni papa hapa ambapo vile vile mwakilishi wa wadi ya Nairobi Rachel Shebesh ameweza kuja kuhutubia wafuasi wake baada ya kupiga kura na kudai kwamba kunao wapinzani wake ambao wanawania kiti cha uwakilishi wa kike katika kaunti hii ya Nairobi, kwamba wanapanga njama ya kuweza kumuondoa duniani ili kwamba hata apatapo ushindi aweze kupata ule ushindi akiwa kwenye jeneza haswa. Hayo ndo maneno yake aliyotumia, na kumuuliza iwapo alikuwa na hakikisho ama na ithibati ya madai yake, akasema kwamba anajua kwamba jana usiku kulifanyika mkutano kati ya wapinzani wake ili waweze kumuondoa duniani. Hayo labda atathibitisha baadaye iwapo atafika kotini, hatuelewi, lakini nachofahamu mimi kwamba wafuasi wake baadhi yao wakiwa ni Millicent Omanga, kunaye Karen Nyamu na vile vile mwakilishi wa wadi hapa Nairobi ambaye pia anataka kuchukua kiti kile. Wale ni baadhi ya wale wapinzani wake. Kwa hivyo tutakuwa tunaangalia zaidi kuona mfumuko wa matukio na matokeo haya ya kura hizi za mchujo ili tuweze kukupasha katika maeneo haya ambayo nimekita kambi kuweza kuzuru, ukiwa eneo bunge la Roysambu, eneo bunge la Kasarani na vile vile Ruaraka, ambapo maeneo bunge haya kumbuka awali kutoka miaka ya 1963 hadi mwaka 2007 ilikuwa ni eneo bunge moja la Kasarani hadi kugawanywa gawanywa kwa maeneo haya na kuweza kufika kwa maeneo 290 ya wabunge ambao wanafaa kuchaguliwa katika nchi yetu hii. Kwa hivyo Manzu, nitakuwa makini kukupasha haya yote kwa sasa na regesha kwako studioni. Asante.
Naam, asante sana Lofty Matambo ukiwa katika eneo bunge la Roysambu katika kaunti hii ya Nairobi kutupasha na kile ambacho kinachoendelea. Mtazamaji, muda mfupi tu uliopita kabla ya Matambo kuja kwetu, vile vile tulipata fursa ya kuwasiliana naye ambaye ni mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi ambaye ni Rachel Shebesh, akazungumzia kuhusiana na utaratibu jinsi ulivyokuwa ukiendelea kuhusiana na zoezi hili la kura ya mchujo. Hebu tuweze kusikia kauli yake.
My opponents walipanga kwamba leo kama ati nitashinda kwa coffin. Na mimi sijajua hatred ya hawa wasichana ni nini. Siwaitishe tu kura wapewe. Nimewaambia mara mingi, itisheni kura mpewe. Wacheneni na agenda ya Shebesh. Shebesh ako na kura zake, haziwezi toka kwake. We tafuta yako. Lakini kusema leo nikishinda, nitashinda kwa coffin. Na huyu mama anajijua, najua mahali walikutana. Mimi nimemwambia ajaribu. Nitashinda kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu. Wamedecide ile group mnajua inachapanga from morning to evening. They have no other agenda except Shebesh. I am telling them, I am a child of God. I am protected by God. Wamenipiga so many years. Wakajaribu kunimaliza, God akakataa. When they now realize that I'm going to win this seat, wamedecide nitawin kwa coffin. Na waambia na wasikize. And I'm clear to them. And I know where they met yesterday. I have enough security around me, including my husband. And the people of Nairobi will also protect me. I have the protection of the women of Nairobi. I have the protection of the youth of Nairobi. I do not fear anything. What I want to allow them to do today is tell them, let people of Nairobi decide today. This is a nomination process ya Jubilee. Hakuna vile Jubilee tutafanyiwa nomination na chama ingine. Hiyo tumekataa.
Naam, tukiendelea na taarifa zaidi, polisi wamemkamata karani wa uchaguzi katika eneo la Kandara, kaunti ya Murang'a, ambaye alipatikana akiwa na zaidi ya karatasi 200 za kura za nyadhifa mbalimbali. Afisa mkuu wa polisi katika eneo hilo Gregory Mutiso amesema kuwa karatasi hizo zinachunguzwa kwa sasa. Murang'a ni miongoni mwa kaunti ambazo zinaendesha uchaguzi wake wa Jubilee hii leo, na Rais Uhuru Kenyatta ana umaarufu mkubwa katika maeneo hayo.
The way I told you, I don't see them, I've seen them now. The papers are not much, but they look similar to the ones we are using. So for governor, they were 51, 103. So they have been recovered.
The matter is with the DCIO, and she is appearing in court any time from now.
So they are from which constituency?
These ones are from Kandara constituency, that is Murang'a County, Murang'a Kandara constituency, Muruka Ward.
You said
But you know, those ones are for the MCA. They are specific for Muruka Ward. But for governor, they are from Murang'a County. And the senator likewise from Murang'a County.
Moja kwa moja hivi sasa turudi hapa katika kaunti ya Nairobi, ni kupeleke katika eneo bunge la Makadara ambako mwanahabari mwenzangu Nick Wambua yuko katika sehemu hiyo pia kutuarifu tu na kile ambacho kinachoendelea hivi sasa kuhusiana na kura ya mchujo katika chama cha Jubilee. Nick, labda kwa hivi sasa shughuli imeendelea vipi kuanzia nyakati ambazo kura hiyo ilifunguliwa na kufikia sasa kunaendelea nini?
Shukran sana Ali Manzu. Ni kwa zoezi hili liliweza kufunguliwa katika eneo bunge la Makadara mida ya saa 1:30, ambapo bila shaka tunaarifiwa kuwa watu walikuwa wameanza kufika katika vituo tofauti tofauti kuanzia saa 9 alfajiri, na hivyo basi mpaka wa sasa tunaona bado watu wangali wanazidi kuingia katika vituo ambavyo tumekuwa tukitembelea kwa sasa katika eneo bunge hili. Na Ali Manzu, kama unavyoona kuwa ni kwamba foleni ipo kweli. Hawa sio eti kwamba wengi wao hawajakuwa hapa tangu mida asubuhi, lakini wameweza kufika hapa katika muda sio kwa mrefu ili kuweza kupiga kura baada ya shughuli za asubuhi, na hivyo basi wakajitolea kuweza kufika hapa. Ali Manzu, katika eneo bunge la Makadara tuko na wadi 4 ambazo bila shaka ni Maringo ama Amza na Viwandani na pamoja na Harambee na kisha Makongeni, ambapo wale ambao wanagombea nafasi ya eneo bunge hili ni wawili tu ambao Benson Mutura na Mburu Matthew Maina. Hao ni wawili ambao wanagombea nafasi hii basi Ali Manzu. Na hivyo basi nitaweza tu kuzungumza na watu wachache tu ambao wamefika hapa kuweza kupiga kura na hali yao ama wanajihisi vipi kuhusiana na shughuli nzima. Habari yako mama, waitwa nani na umefika hapa saa ngapi?
Naitwa Caroline Wairimu, nimefika hapa kitu saa 10.
Naam.
Yep.
Na shughuli nzima inaendeleaje? Wewe mwenyewe kuna visa vya kwamba kuna watu ambao hawako kwenye ya chama cha Jubilee. Wewe unaamini kuwa jina lako lipo?
Mimi naamini kwa sababu nilikuwa nimekuja kuangalia, nilihakikisha iko na naamini iko. Ehe.
Na pia tukizungumzia masuala ya amani, nitakuruhusu tusonge mami. Tukizungumzia masuala ya usalama ama masuala ya iwapo shughuli hii ni ya haki, we mwenyewe dakika ambazo umekuwa hapa umeonaje?
Hapa mambo iko sawa sawa kabisa. Ehe.
Shukran. Manzu, hiyo ndiyo hali kwa sasa. Hivyo ndivyo mambo yalivyo katika kituo hiki. Ni vituo vingi ambavyo tumekuwa tukitembelea bila shaka, ambapo baadhi ya viongozi ama wagombea kiti cha ugavana wamekuwa katika eneo bunge hili wakiweza kupiga kura zao, akiwemo Mike Mbuvi Sonko pamoja na Peter Kenneth. Lakini kwa sasa Manzu, ndakupeleka ndani tu kidogo tuweze kuangazia hali ilivyo, tuone ni vipi wanavyopiga kura hapa. Tunaanza na hapa Manzu, katika eneo hili ambapo bila shaka kuna hawa makarani ambao wanaangalia ili kila mpiga kura hapa ana kitambulisho, anaingia na kitambulisho, na iwapo basi jina lako halitapatikana katika ile rejista ya chama, basi wanaangalia rejista ya chama ama wanaangalia rejista ya IEBC, na iwapo basi hautapatikana, kuna mahali ambapo wanaandika jina lako pamoja na nambari yako ya kitambulisho. Manzu, pia shughuli ya kuhakikisha kuwa kila kijikaratasi cha kupiga kura basi kina muhuri, na hivyo basi ni kumaanisha kuwa iwapo katika shughuli ya kuhesabu kura tutapata kuwa kuna karatasi ambalo halina muhuri huu, basi itakuwa ni hatia ama itakuwa ni kosa ambalo limefanyika, kumaanisha kuwa karatasi hili halijapitia eneo hili. Kwa hiyo Manzu, hivyo ndivyo hali ilivyo. Ningetaka tu kidogo tuzungumze afisa msimamizi wa kituo hiki ambaye bila shaka atatueleza jinsi shughuli ilivyo na iwapo ni yepi ambayo tunatarajia kuona. Habari yako mama, waitwa nani?
Joyce.
Majina mawili tunane
Joyce Muringo.
Naam. Shughuli hii ilianza saa ngapi katika kituo hiki na imekuwa ikiendelea kivipi?
Hii shughuli ilianza saa 1 na dakika 38 na so far tumekuwa tukiconduct the process in a fair manner. The voters wamekuwa cooperative. Yeah, so far hatuja encounter any problem.
Kumekuwa na visa vya watu ambao wako kwenye register. Je, msimamo wa chama kuhusiana na suala hilo ni lipi? Maanake nimeona pia wakiweza kuandika majina kando na register.
Hiyo sasa hatujaweza kutatua, lakini kama uko na voters card yenye inasoma the polling station yenye tunafanyia kazi na ID, tunakuallow kuvote. But if you don't have the voters card and you have the ID and your name is not in the register, you are not allowed to vote.
Na swali tu lingine ni kuhusiana na muda, manake hali ikoje? Mwenda mbio ama mwenda polepole katika shughuli nzima, na mnaona mnaweza maliza kama saa ngapi hivi?
Ile masaa tunaweza maliza hatuwezi jua, maanake watu wanapungua wakiongezeka. So ni kama tunaweza funga kitu saa 11:30.
Na una uhakika shughuli hii imekuwa ya haki katika kituo chako?
Kabisa kabisa kabisa.
Asante. Manzu, hivyo ndivyo hali ilivyo, na kama unavyoona katika upande huu ni wale tunawaita agents ama maajenti wa chama ambao bila shaka wanasimamia wagombea tofauti, au bila shaka iwapo kuna swala ambalo halitakuwa la haki ama kutakuwa na swala ambalo sio la kuaminika, basi hawa ndio wa kwanza kuweza kusema na hali itakuwaje. Manzu, tunazidi kuangazia katika eneo bunge hili la Makadara, tuone ni vipi hali itakavyokwenda hadi tamati ya shughuli nzima. Kwako Manzu.
Asante sana Nick Wambua ukiripoti kwa njia moja kwa moja kutoka katika sehemu hiyo ya Makadara ambako tunaangazia vile vile shughuli hii inavyoendelea. Mtazamaji, napumua kidogo, nitarudi kwenye muda usiokuwa mrefu tuendelee kukuelezea na kile kinachoendelea katika baadhi ya maeneo ambayo yanaendelea na kura ya mchujo na vile vile maeneo ambayo tayari yameanza kupokea.